Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Nabii David. Unaweza kunitafuta kwenye Facebook, Instagram, YouTube. Unaweza kusubscribe kwenye channel yangu YouTube, na Mungu akubariki sana ajili uwe napata vitu vyetu kama jinsi tunavyorusha mahubiri kwenye mitandao, maombezi kwenye mitandao, na Mungu akubariki sana. So leo nina mada nzuri ambayo inasema kwa nini Wakristo wengi tunafeli baraka zetu, tunafeli muujiza wetu, kwa maana tunakuwa na mashaka. Unajua watu wengi wanasema ya kwamba unabii hautimiliki kwangu, lakini mimi nina imani ya kwamba unabii unatimilika kwa yule ambaye anayeamini na asiyekuwa na mashaka. Maana nikichukua nafasi kubwa ya kipindi ambacho Petro anaitwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwenye bahari, Petro akawa wakati dharuba ya upepo unakuja, Petro akapata hofu, Petro akapata uoga, Petro akaanguka. Bwana wetu Yesu akamwambia, kwa nini Petro umeanguka? Ni sababu una mashaka. Na Wakristo wengi tunafeli kwa sababu tuna mashaka. Unaweza kuiangalia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 14 na mstari wake wa 30. Unaweza ukasoma hapo, utaelewa kwa nini Petro ameanguka. So wakati Petro anaanguka, Petro ni mashaka ndio ilimwangusha Petro. Dharuba ni jaribu ambazo unaweza kupitia ndani ya maisha yako, ni magonjwa ambayo inatesa maisha yako, lakini kama hauna mashaka na huyu Mungu, kama hauna mashaka na huyu Yesu, ninaamini ya kwamba ana uwezo wa kuponya magonjwa yako. Ninaamini ya kwamba ana uwezo wa kukutosha ndani ya shida. Ninaamini ya kwamba ana uwezo wa kusapoti biashara yako. Ninaamini ya kwamba ana uwezo wa kuendeleza ndoa yako. Ninaamini ya kwamba ana uwezo wa kufanya malengo ya uchumba wenu ukafikia hatua ya kuoana. So usiwe na mashaka na huyu Yesu, ndugu yangu, maana huyu Yesu bado angali anapatikana. Yesu bado angali anatafutika na anapatikana. Ndugu, mahali popote ulipo, usiwe na mashaka na huyu Yesu, maana huyu Yesu ana uwezo mkubwa juu ya maisha yetu. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Neema ya Mungu na uondoe mashaka na utie kibali mbele ya macho yako, na Mungu akubariki sana. Amen.